Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Lao TV, na hii ni exclusive interview tukiwa maeneo ya uwanjani ghetto la Young Boys, ambao kulikuwa kuna mchezo wa Young Boys dhidi ya ABN Simba hapa hapa kwetu Checheni. Huko nami mtangazaji wako Sasday katika Baba Lao TV. Oi brother, mambo vipi?
Poa.
Mambo sawaje?
Yako fresh kabisa.
Shwari.
Shwari.
Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Ramos.
Ramos. Ah, vizuri sana. Kwenye timu yetu ya Young Boys unacheza namba ngapi?
Namba 11 leo navaa namba 8.
Unacheza namba 11 ila unavaa namba 8. Ah, vizuri. Na vipi kuzungumzia kuhusu mechi ya leo, ulionaje wewe kama
Mechi ya leo ilikuwa ni nzuri kwa sababu timu pinzani nao walikuwa wamejipanga vizuri. Cha kwanza tuliwaheshimu wapinzani, walifika tukaplay vizuri game, Mungu akasaidia tumepata ushindi.
ulipata ushindi? Na unalipi kwanza la kuwashauri kwanza kwa jinsi ambavyo mlivyocheza nao?
La kuwashauri, wajiandae tu na ligi nyingine tu. Ndio ushauri wangu.
Na vipi tukizungumzia kuhusu mechi ijayo, wewe kama wewe unaionaje?
Uhakika. Tutapita.
Unacheza na nani?
Ha?
Unacheza na nani?
Mimi kana
Mechi ijayo.
na najua ni Abeye.
Abeye. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusu uzito wa AB3 Abeye, wewe kama wewe upati hofu kabisa?
Hapana.
Kwa nini?
Na uhakika wachezaji wangu wako vizuri, japokuwa tumepoteza Chief Kiumbe, ila uhakika upo hapo, wengine zaidi watajituma tu kifupi. Yeah.
Kwa sababu tukizungumzia ukosefu wa chief pale katikati ni kama vile uhaba sana kwenye timu yetu ya Young Boys. Nyinyi mnaonaje hiyo hofu?
Kweli unachoongea ni ukweli, ila tutajitahidi tu tukavu hiyo sehemu, inawezekana.
Na ni kipi ambacho kiliweza kwenda kukushawishi wewe kama wewe ukaweza kwenda kuvutiwa, ukaweza kwenda na kuingia kwenye timu kama Young Boys?
Cha kwanza mimi nilipenda, mimi mwenyewe kwanza ni mzalendo. Mzalendo wa kijiji cha F ya tatu hapa. Napenda timu yangu, nilianza kucheza Mazembe, ni B ya Young Boys. Ndio kilinishawishi ili nikafika kuchezea hapa Young Boys. Ni hicho tu, sina zaidi ya hicho.
Na zaidi. Na vipi ukizungumzia kuhusu kocha kwa siku ya leo?
Kocha amepanga kikosi chake vizuri na uhakika tumepata ushindi. Sina lolote la kuongezea hapo kiongozi. Yeah.
Kwa sababu si wenyewe tulikuwepo na mashabiki kama mashabiki walikuwa washaanza weka lawama kubwa kwa sababu aloifanya yeye na mchezo uliweza kwenda kubadilika. Kwa wewe ukuona shida yote ile kwa sababu alilofanya kocha?
Kwa sababu aliyofanya kocha labda aliona kuna mapungufu ndio maana alitoa wachezaji akaingiza wengine wachezaji. Yeah.
Kwa wewe kama wewe vile ulijisikiaje kusikia maneno kama yale kutoka kwa mashabiki? Kwa sababu ingekuwa mlipoteza mechi nafikiri maneno yangekuwa ni mengi sana zaidi.
Japokuwa mchezo wa leo ulikuwa tough tough sana, ila tuseme tumepata ushindi. Hakuna cha kumlaumu kocha zaidi sana, japokuwa ni yale makosa yaliyorudia uwanjani tutayakava, tutajua jinsi ya kunani ya kuyakava.
Vipi, unaamini katika uchawi?
Ah?
Unaamini katika uchawi?
Hapana.
Kwa nini?
Uchawi uchezi.
Kwa sababu nazungumzia kwa hapa kwetu wengi waga wanaamini katika uchawi kwa sababu kwetu uchawi ndio unacheza kwa mpira hapa kwetu kambini.
Hapana, uchawi huwezi ukacheza bro. Yeah, ni talent tu.
Kwa hiyo unawaambia nini wanaokutazama ambao wana uhakika wa kusema kuwa uchawi unacheza?
Waache kufikiria hivyo, mpira sio uchawi. Kwa sababu ukiweka uchawi tu tuseme uwanjani tu kuwe kuna wachezaji huku huku kusio na wachezaji, kule goli zitaingia na kuna uchawi. Yeah, uchawi hautumiki.
Tukizungumzia nyinyi The Blue kama The Blue, Bilombe The Blue na nyinyi The Blue, utofauti wenu uko wapi mkikutana?
Utofauti uko wapi? Lazima tu kuna baadhi ambao watapangwa nyumbani watachange nani, watachange jezi. Yeah, inawezekana.
Na jezi yenu nyumbani nyinyi kama nyinyi Blue, ugenini?
Ni blue, nyeupe.
Kwa sababu nafikiria hapo mmeweza kwenda kugongana kabisa vizuri, kwa sababu Bilombe nao ni hivyo hivyo nafikiri.
Tunaona kule kalenda ikitoka timu ya kwanza ndio yupo nyumbani. Inawezekana wakapanga yule ambaye yuko nyumbani ndio yupo nani, yule ambaye yuko nyumbani ndio anaweza. Badiri yule ugenini anakuwa na blue.
Vizuri sana. Kauli moja katika timu yetu ya AB3 Abeye, waambie kwa sababu ni next match.
Wajipange tu, tutakabiliana tu. Mungu atusaidie, tunawaheshimu wapinzani, uhakika upo. Sisi tumejipanga vizuri, tunaweza.
Vizuri sana. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wenu Sesday Mr Orange katika Baba Lao TV, na huu ndo mwisho wa interview yetu. Nyuma ya kamera ni Zwisi kama Zwisi. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Baba Lao TV ni yetu sote. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.